Masanja Television, we do gospel.
Joseph Omo Ebhodaghe, nguli wa mziki kunako tasnia ya Injili huko nchini Nigeria, alizaliwa mnamo tarehe 20 Juni mwaka 1979 katika sehemu inayoitwa Edo State huko nchini Nigeria. Wengi mkimfahamu kama Joy Praise, ni mwimbaji, mtayarishaji, mwandishi, lakini vile vile akisimama katika nafasi ya kiongozi wa kusifu na kuabudu. Kwa mara ya kwanza tulifahamu na tukamfahamu Joy Praise mwaka 2005 akitoa albamu yake ambayo ilibeba nyimbo nzuri na kubwa ambayo ilimtambulisha huko nchini Nigeria na mataifa mengine. Nyimbo hiyo ikiitwa Mighty God kutoka katika album kubwa ambayo ilifanya vizuri katika kipindi hicho iitwayo My Praise. Anasimama kama solo artist wakati mwingine na kufanya vizuri, lakini hupenda kushirikiana na kufanya vitu vikubwa katika kulitangaza neno la Mungu kwa njia ya uimbaji. Alifanya au alikuwa kiongozi wa kusifu na kuabudu katika kundi kubwa la Believers Love World aka Christ Embassy. Alisimama katika nafasi ya kiongozi wa kusifu na kuabudu. Amepata mafanikio makubwa. Pamoja na mafanikio hayo, hakuacha kumtumikia Mungu kwa moyo wa dhati. Alivuka mipaka ya nchi yake na kudhuru katika nchi nyingine na kutumika katika kulitangaza neno la Mungu kwa njia ya uimbaji. Ametumika katika mataifa tofauti tofauti hapa ulimwenguni. Mataifa hayo ni kama South Africa, Canada, United Kingdom, United States, Australia, Italy, Spain, Switzerland, Cyprus, Nigeria, Ghana na mataifa mengine mengi ulimwenguni. Lakini pamoja na mafanikio ya kutembelea mataifa mengi kwa ajili ya kutumika, alipewa heshima na kupata tunzo nyingi kutokana na ubora wa kazi zake na utunzi mzuri na uandaji mzuri na ubunifu ambao umechangiwa na maarifa mengi juu ya mziki ambao anaofanya. Alifanikiwa kupata tunzo kubwa na za heshima kutoka huko nchini kwao Nigeria. Moja kati ya tunzo kubwa ambazo alifanikiwa kuzipata ni Love World Award, Agma Awards, Sabic Crown Gospel Award, Christo Award Nigeria, Coson Award, Gospel Music Award Italy, Nigeria Gospel Music Award. Ni mmoja kati ya watu wenye mafanikio makubwa katika tasnia ya mziki wa Injili huko nchini Nigeria, akitambulisha vema taifa hilo, lakini kuitambulisha vema bara zuri la Afrika. Ni mtu mwenye album ambazo amezifanya studio na amefanya zaidi album ya 4, na mmoja kati ya album hizo ni Mighty God, Alpha Omega, My Praise, All the Praise, Most High, lakini akiwa akishirikiana na wenzake katika kuuboresha mziki wa Injili, katika kuonesha uzoefu na ujuzi mkubwa juu ya mziki huu. Walifanya au amewahi kufanya mziki wa Injili kwa njia ya live na kupata album nyingine nyingi kwa kurekodi live album concept. Joy Praise alikuwa akishirikiana na wenzie katika kutengeneza album hizo za live album concept. Amerekodi album event ambayo alimshirikisha mwanadada ambaye anafanya vizuri huko nchini Nigeria katika mziki wa Injili, Snatch, na kufanya DVD recording ndani ya mwaka 2011. Lakini vile vile alionekana katika Worship in the Room, a live stream recording event ambayo ilikuwa imefanyika tarehe 1 Aprili mwaka 2017, lakini watu wengi walitazama na watu wengi walifurahia kitu hicho. Amefanikiwa kuifikisha tasnia ya Injili mbele zaidi, hususan kwa njia ya uimbaji. Huyo ndiye Joy Praise kutoka nchini Nigeria. Mimi niliyekuletea historia hiyo fupi ya Joy Praise naitwa Evans Job kutoka Masanja TV. Endelea kuangalia.
Masanja Television, we do gospel.